Na hii hali ushasoma nani dada?
Kwa hiyo ana wakata visigino watu.
Tunasikia anakata visigino watu wengine wa sheria hawajui washakufa, wengine viungo vyao vinakuwa vishatetereka kwa sheria. Mwenyekiti wa mtaa
Anazoea, aliwapiga watu wawili, anaweka mguu anatimba mpaka uteute inatoka pale Umaksi, ashafanya mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo wake, ni kawaida yake.
Kawaida yake.
Kwa hiyo kwa hili kwa sisi hatutakubali, mtoto wetu ni mdogo, kwa nini kamfanyia kitendo cha ukatili? Ila yule mtoto mdogo kwanza kumkamata hivi kama yani kimwili yana, angemkamata tu na kumshika akimwadhibu kinavyotakiwa, kama mwanae wa kumzaa mwenyewe, angemtia bakola na kumpeleka kituoni, au angemchapa na kumwadhibu akamwacha, kama wengine walivyokuwa wanamgombelezea. Kaka yake mwingine hayupo hapa, alikuwa anamgombelezea anamwambia bwana mwache, akamtia bakola kaka mtu. Kaka mtu ndo akakimbia naye kaka mtu. Kuna watu wengi tu kutoa ushahidi sema hapa hawapo, wengi waliotoa tukio hilo ila hawapo, ndio sikuwapata kwa sasa hivi, lakini ni wengi. Wengine hatuwajua, wanakuja wanaambia dada, hebu tuone picha ya mtoto wako, na waonyesha sema kumbe huyu alikuwa na mwenyekiti.
Hebu muone picha.
Ile picha ilikuwepo hapa, sio ameweka picha.
Muone
Kulama mchanga na akata umauti pale pale, sheria mikononi mwake, wakati jamhuri hairuhusu. Angemchukua mtoto mdogo sana, angempeleka polisi kama ni mwizi, kama amefanya tukio lolote, kama kapigana, kakosea, kaikosea jamhuri, kamkosea nani, unamchukua unampeleka sehemu vyombo husika, vyombo husika vitachukua sheria.
angepeka polisi.
Mahakama ndiyo inayohukumu. Hata wanaohukumiwa kuua, kunyongwa, mpaka jaji athibitishe.
Sana.
Sasa watu sisi tukakasiriwa, aidha baba yake akasema hapana, ndio RPC anajua kata cha ng'ombe, mambo haya, taarifa hizi zipo. Ukienda hata wenyewe unaweza kuona mchoro ulioenda. Kweli tumemzika mwanetu, viungo vimekengeleka. Tumefanya kuungaunga sababu wote tumzike, sababu rafika tuzike. Kinachokufa kinazikwa, si ndio?
Sawa, ndio.
Ndio kimezikwa leo hapa. Sasa tunaenda kuzika kwenye mazishi, wote tunasema wao usije mtoto muuni. Msiba anakuja kila mtu. Kilichojiri kwa barabarani tukijui. Hizi fujo na tunataharuki tunavuta ndio. Mimi mpaka mguu ushatengeruka sasa hivi. Mabomu nasikia tunataka turubai hapa. La tunakaa msiba siku mbili tatu, si ndio? Hatukai, tunaondoka mheshimiwa. Tunatoa turubai, tunaiomba kwa serikali. Tunafunga milango sasa tunahama. Kwanza tunahama kwa muda mchache kwanza tunaipisha kwanza serikali, si ndio? Wasije wakaja kutukamata sasa wale ambao wataswa kwa tukio ili wakatafuta sababu, kwa sababu mtoto yule alikufa pale, ikosekane ushahidi wa yule aliyekufa kwa kutolewa nafsi na mtu.
Wakakamatwa.
Wapate ushahidi, tukose ushahidi, tukose sheria, kwa sababu hatujaenda shule, hatujasoma. Tuna kila hatujasoma, hatujaenda shule, lakini wako watu waenda shule. Lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikubali kumfanyia mtu yoyote, hata mwanao uliomzaa mwenyewe, ukamfanyia kitendo cha ukatili. Ni ukatili mkubwa sana.
Haiwezekani. Alofanywa marehemu kabisa.
Marehemu
Wakina mama si wakina mama, si wakina baba, wote katika mji huu wamekuwa wakatili.
Na mwenyekiti.
Mimi mwenyekiti akisikia kokoro kokoro kidogo ameshakuja kupiga wakina mama, akashampiga mama mmoja pale mpaka akazimia, hakuchukuliwa hatua yoyote, kashakata visigino kama watu wawili, hajachukuliwa yoyote.
Kaja.
Na tendo hili sasa hivi limekuja kutokea kwa huyu ndugu yetu Karim. Karim naye kapiga kaua kwa nyundo na misumari, anamgongelea kama Yesu.
Jamani.
Kwa hiyo hiyo kweli ni haki eh? Kwa hiyo ndio hilo tu, tunaomba haki za binadamu zichukue mkondo wake. Tunaomba serikali nayo iangalie kama ni cheo kinakuwa ndio hivi, afanye hivyo, afu anaambiwa kwamba kiongozi hawezi kufanya hivi.
Sawa.
Nani polisi wapi kote wanamsaidia, wanasema eti kiongozi hawezi kufanya hivi, wakati wananchi wote, raia wote wa Keko Magurumbasi yote, ukija ukiuliza jambo hili, hebu wajaribu kufuatilia kwa kila mwananchi wa Keko Magurumbasi, waje waangalie, waulize mmoja mmoja kwa siri, mpaka waende kule kote alikokuwa kwenye kata yake, waulize, watapata jibu tu, huyu mwenyekiti tabia hii ni yake au si yake.
Wameshuhudia. Sawa.
Ni hilo.
Sawa. Ehe. Kaka na wewe unasema wewe ndio ulishuhudia? Ndugu yako akiwa anapiga. Au umemshuhudia tayari akiwa shamba?
Mimi ushahidi wa kumuona sikuweza kuona kiukweli. Mimi mdogo wangu mdogo
Huyu dada angenyamaza kidogo huyo.
mimi nilipigiwa simu majira ya saa 3 Nilipigiwa simu bwana, njoo barabarani huku mdogo wako anapigwa. Kweli mimi nikaa narudi nilikuwa kwangu, kanakuja sasa huku.
Ongea sauti kidogo.
Katika kuja huku kabla sijafika sema tukio, nikapigiwa simu juu kwa juu tena, bwana, kuna taarifa zimekuja kama Karimu kafariki, njoo nyumbani hapa. Bado nipo njiani hapa. Kweli nikafika mpaka nyumbani. Fika nyumbani hapa ndo nikakuta watu wanalialia nini,
Lakini katika kuuliza, labda kumuuliza watu ambao walikuletea taarifa kwamba kitu gani kimempata amekamatwa.
sababu ya mpaka kukamatwa au vipi?
Sababu mpaka kukamatwa mpaka mauti yake kufika.
Sababu mpaka kukamatwa, mimi kiukweli kila mtu anaongea lake. Mpaka sasa hivi majibu kamili mimi sijapata, ila sababu ya kupigwa na mtu alompiga ndo nimeyapata kamili.
Kwamba
Alompiga ni mtu mmoja, na watu baadhi wakanirushia mpaka picha zake za marehemu, lakini picha zingine hawataki kunirushia na wanazo, sio kama hawana, wanazo video, watu wamechukua, wanazo video na hawataki kuzitoa.
Na anasema ni mwenyekiti ndio alikuwa anampiga.
Mwenyekiti mwenyewe ndo anampiga, kashika nyundo kampiga, mpaka ile nyundo alompiga nayo mimi ninayo ipo.
Na ulivyoambiwa sababu ya mwenyekiti kumpiga ni ipi sasa?
Sababu ndo kama nilivyokuambia hizo. Sababu kila mtu anaongea lake, mwingine anakuambia huyo alikuwa hapa hapa stendi, mwingine anakuambia sijui alichukua simu, yani kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo sababu
Ndio hiyo simu ni ya mwenyekiti?
sio yake, sio yake hiyo simu, sijui, yani sijaelewa vizuri, yani kiukweli sijaelewa vizuri mpaka sasa hivi kila mtu anaongea lake, kwa sababu wanamuogopa.
Ya nani? Huyo mwenyekiti?
Wanamuogopa ndio maana anaongea lake.
Na mpaka sasa hivi hamjaenda kwa mwenyekiti kuzungumza naye chochote.
Mwenyekiti si hatujaenda kuzungumza naye chochote, ila tumezunguka sana, tumezunguka sana kuomba msaada juu ya hili, yani tumezunguka sana mpaka kwa RCO tumefika, lakini mpaka majibu ya RCO tunaopewa sisi yani ya kukatishwa tamaa.
Kwamba
Majibu mengi tu anatugea, anatukatisha tamaa, mpaka baba yangu mimi ambaye analiongoza hili swala wakamuita kibaka. Wewe mbona unafuatilia sana maswala au na wewe kibaka?
kwa maana anataka kumaanisha kwamba marehemu alikuwa kibaka.
Yaani kwa statement aloenda yeye kuiandikisha kama marehemu ni kibaka kapigwa na watu wasiojulikana, mimi nimefika pale nimetoa msaada kuita defender limpeleke monchwari.
Mwenyekiti.
Na mimi siku ile nilipofika monchwari tu pale kamuomba yule mzee wa pale pale, bwana, kuna mdogo wangu hapa hivi na hivi kaletwa. Yule mzee akakataa hata kuniambia, kataka mpaka nitoe hela mimi, kakataa. Sielewa bwana. Aliposema yeye akasema bwana, katika kubembeleza sana na kutia huruma, akasema kweli hapa maiti imeletwa, sema imeuliwa na mwenyekiti. Mwenyekiti wa Keko huko kamuua, maiti ipo hapo. Fuatilia karatasi za polisi kesho asubuhi uje kumuona, kumhakiki kama kweli ni mdogo wako. Kambembeleza sana kwa sababu ilikuwa usiku, nikambembeleza sana, tukambembeleza sana mpaka anataka kutoa hela, akasema wewe mimi sichukui hela hapa, fuatilia hizo karatasi. Lakini jambo ambalo linanishangaza mimi, sawa mwenyekiti katoa msaada wa mdogo wangu mimi kumpeleka sehemu anayojua yeye, kwa nini kwanza asipitie polisi? Sisi mpaka tunafika kule hamna jalada lililofunguliwa PFC ya kupewa mwenyekiti ampeleke hospitali, hakuna.
Sawa.